Ambayo ilikuwa kama hekalu kubwa, tulikuwa naye huyu mtumishi wa Mungu. Kuanzia pale mazao, mavuno yakaongezeka mara 7, mara 10, mara 50 na kuendelea. Kwa tuna historia ndefu sana sana, historia ambayo imetukuka, historia ambayo imefunikwa na nguvu ya Mungu. Kwa ninapokuja hapa, nakuja nyumbani kwa ndugu yangu, lakini kwa sababu ya Kristo pia. Sio sisi tunaoishi, bali Kristo ambaye anatufanya tuishi au anayeishi ndani yetu. Haleluya. Sio mwongeaji sana mimi, lakini kwa kidogo nilicho nacho Mungu atafanya makubwa. Haleluya. Tuangalie Waebrania 11. Waebrania 11 na ule mstari wa tuanze 24 na 25.
Ibrania 11
Waebrania 11 24 na 25.
24 na 25.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kujifunza juu ya habari ya kukataa. Sema kukataa. Kukataa. Tuna watu wengi miaka hii hawajui kukataa. Akiambia tuende kwenye pombe, ndio. Tuende kwenye gesti, ndio. Tuende kwa mganga, ndio. Tutoe hiki, ndio. Tuende kwenye disco, ndio. Yaani yeye ni soga twende, hakuna cha kukataa. Tunaenda kujifunza habari ya kukataa. Waliookoka waenda mbinguni, tuna miiko yetu, tuna tabia zetu, tuna namna yetu ya kuishi, tuna namna yetu ya maisha, tuna mambo tunasema hapana na kuna mambo tunasema ndio. Biblia inasema ndio yako, ndio ya mtakatifu inakuwa ndio, na hapana ya mtu aliyeokoka, hapana ya mtakatifu inakuwa ni hapana. Walio wengi hawajui kukataa. Mwingine anaweza kukataa kwa namna mdomo. Mdomo unasema ni hapana, lakini kuanzia kiwiliwili shingo linasema ndio, umechelewa, niambie haraka nije, niambie nije, niambie nifike, lakini mdomo unasema hapana, yaya, hapana, hapana. Mdomo unasema hapana, mwili unakataa. Yaani mwili na maneno yake ni vitu viwili ambavyo havifanani. Kukataa maana yake nini? Kukataa ni hali ya kuacha kushiriki au kufanya jambo ambalo hulitaki kulifanya. Ndio maana ya kukataa. Biblia inaelezea habari ya Musa. Musa, Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akakataa kuwa au kuitwa mwana wa binti Farao. Mnajua binti Farao ni mtoto wa mfalme, ni mtoto wa rais, anaishi ikulu. Na historia ya Musa wakati anazaliwa, Biblia inasema alipozaliwa alizaliwa kipindi ambacho kuna amri imetoka inasema atakapozaliwa mtoto yeyote wa kiume piga ua, kwa sababu tunaona orodha au idadi ya hao watu Waebrania Wayahudi inakuwa kubwa kuliko idadi ya wazao wa nchi ile ya Misri. Kwa alizaliwa kipindi ambacho kuna amri imeshatangazwa, imeshatamkwa hadharani kwamba mtoto yeyote wa kiume asiachwe kuwa hai, asiwachwe huru, ni kuua na kuharibu kabisa. Na ndio tabia ya shetani. Ukisoma kwenye Yohana 10:10 anasema mwivi aje ili aibe, auue na kuharibu. Tabia ya shetani ni kuua. Unajua mwanaume, mtoto wa kiume ndio mwenye sifa ya kuendeleza ukoo, kweli si kweli? Hawa mama hawa watoto wa kike hana uwezo wowote wa kuendeleza jina la ukoo wao. Akiolewa binti, kwa mfano, mimi na mabinti wengi tu, Mungu ameibariki watoto wa kike. Wakiolewa watoto wangu kule hawatakuwa tena wakiendeleza uzao wa ukoo wangu mimi, wataenda kuendeleza uzao wa kule ambako wameenda kuolewa. Kwa ile amri iliyotoka na mfalme ilikuwa ni kuzuia uzao wa kubeba jina.
Unajua kuna watu wengi wanatembea, kuna amri zimetangazwa na shetani, amri zimetangazwa na za kichawi, amri zimetangazwa za ubaya, kwamba hautatoboa, kwamba hautaishi, kwamba hautafanikiwa, kwamba hautajenga, kwamba hautaolewa, kwamba hautaoa. Zipo amri nyingi shetani ametoa. Nimekuja nikutangazie amri za shetani ni batili. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu linabatilisha kila amri, kila sheria, kila tamko lililotamkwa, iwe ni usiku wa manane, masika, iwe ni wakati wa kiangazi, iko amri moja tu, ni amri ya Yesu Kristo. Itakuweka huru, itakupigania, itakuponya, itakuinua. Iko amri moja. Haleluya! Zipo amri nyingi zinasemwa. Wengine tumezaliwa kwenye koo ambazo maamri yao ni matambiko tambiko tu, ni uganga uganga tu. Wengi ambao waliendelea kukaa chini ya amri za kimapepo, amri za kifarao, maisha yao yameharibika. Wanaenda kuolewa mwaka mmoja na siku nyingi, wanarudi nyumbani. Wanaofanya kazi, anafanya kazi miezi 6 anafukuzwa. Wengine hawawezi kutembea, wengine migongo yao ina shida, wengine mambo yao hayasomeki vizuri, kwa sababu waliendelea kutembea chini ya amri ya Farao. Farao ni shetani, Farao ni mapepo, Farao ni nguvu ya giza inayotenda kazi ili usifikie hatua yako, usipokee ndoto yako. Mchana wa leo nimekuja nikutangazie, sio kwa uwezo wangu, sio kwa akili yangu, sio kwa nguvu zangu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ninakutamkia kila amri ya adui leo inafutwa, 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 inafutwa. Musa akazaliwa kwenye mamlaka iliyotangaziwa mauti, generation iliyotangaziwa kifo. Mama yake alipomzaa Musa akikaangalia katoto kanapendeza, kwa nini kafe? Akachukua kikapu, akatengeneza kikapu, akampeleka Musa, akamweka kando ya mto, mto Naili. Huo mto uko Afrika, ni mto mrefu sana duniani, unasifiwa kwa sifa zote. Musa akalazwa pembeni kando ya mto. Wengine wanasema aliwekwa mtoni, lakini Biblia inasema aliwekwa kwenye side ya benki, yani pembeni kwenye mto pale. Mtoto wa binti Farao, yani binti Farao alipoenda kuoga, akakata na karibia kuoga, akaona katoto kanalia kwa sauti, kakaa kwenye kikapu. Maana yake mama yake amehofia wasimue mwanae, ni afadhali akae kwenye kikapu, ni afadhali akae kwenye mazingira magumu. Bwana Yesu atuhurumie. Oh, binti Farao akakatuma mjakazi wake, hebu niangazie mtoto. Walivyomshika yule mtoto wakaona pesa sahihi, inawezekana huyu mtoto ni mmoja watoto wa Uyahudi, hebu mchukueni. Kumbe dada yake Miriam na Musa yuko pembeni anachungulia. Yule binti Farao akauliza, jamani, ni nani aweze kuwa nesi wa kumhudumia huyu mtoto? Nani wa kumtunza? Nani wa kukaa naye mpaka kisha mtoto huyu anakuwa? Maana ni mzuri. Waliokoka ni wazuri, waliokoka mnapendeza, waliokoka ni wazuri. Haleluya! Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, sura zetu zinaweza kuonekana zimepinda, lakini kwa sababu ya kuingia ndani ya Yesu tunabadilishwa, tunavalishwa sura nyingine ya kitakatifu na majina yanabadilika. Ulikuwa kibaka, unaitwa mwana wa Mungu. Ulikuwa malaya, unaitwa ni mtakatifu, maana umebadilishwa. Sio kwa habari ya jina tu, hata sifa zako zinabadilika. Oh Yesu, asante. Oh Mungu, asante. Musa akapatiwa nesi. Kumbe yule nesi aliyechukuliwa kwenda kumlea Musa ni mama yake mzazi. Mama yake hakuwa mbali, alikuwa anachungulia yanayoendelea. Kawaida ya wazazi hawakai mbali na watoto wao, ila ni watoto wanapenda kwenda mbali kama mwana mpotevu, lakini wazazi wanakuwa karibu na watoto wao. Mna wazazi wazuri kwenye kanisa hili, wanapenda kuwa karibu yako. Labda wewe mwenyewe uende mbali kama Ndio sifa za watumishi wa Mungu. Upo hapa kwa sababu una wazazi wanaokusanya. Sema amina kama nakusanya nao. Sema amina kama nakusanya nao. Sema amina kama nakusanya nao. Musa akakabidhiwa kwa nesi. Kumbe yule nesi alikuwa ni mama yake mzazi. Kakabidhiwa akiwa na siku 90, yani miezi 3, mama yake mzazi akaanza kulipa mshahara wa kumtunza mtoto. Ngoja nikwambie mpendwa, mpo watu wengi leo, una miaka 30, umezaliwa nyumbani kwenu, mwingine miaka 40, mwingine miaka 50, lakini mzazi wako hajawahi kula hata shilingi 1000, lakini huyo mtoto ana miezi 3, mama tayari anakula mshahara, mama anakula mshahara. Nimekuja kutangaza huyu Yesu ambaye atasababisha wazazi wako wafurahie kazi yako, wafurahie maisha yako, wafurahie uwepo wako duniani. Yaani kuna wazazi wanalia, wanasema jamani, wazazi wengine wamezaa, mimi sikuzaa, mimi naona sikuzaa. Anasema kuzaa kwa sababu hujawahi kusababisha apate furaha. Hata vocha akipata unaitoa kwa maneno, ukimpelekea zawadi mwisho wa mwaka maneno yanafuata. Huyu mama naye asiponiona kila Krismasi anajisikia vibaya. Huyu baba naye asiponiona Pasaka anajisikia vibaya. Mpendwa, kumtunza baba, kumtunza mzazi ni neema kwako, ni baraka kwako. Ndio maana Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, upate kuishi miaka mingi yenye heri duniani. Haleluya! Wangapi mnanisikia huko? Yes. Mama kaanza kula maisha ya mwanaye. Lakini kitu kingine, alipotola ndani ya maji kwenye ile kikapu ile, yule binti Farao akampa jina. Kuna watoto ambao wanapewa majina na mtaa, yaani mtaa fulani unatoa jina kwa mtoto fulani, mtaa fulani unatoa jina. Huyu mtoto baada ya kupewa jina na wazazi wake, Musa akapewa jina na binti Farao ambaye sio ukoo wake, sio jamii yake, sio mpendwa wenzake, hawasali pamoja, hawashiriki pamoja, wakampa jina. Mchana wa leo, kila jina ambalo linatembea juu yako, jina la ubaya, jina la kufilisika, jina la ugonjwa usiopona, mchana wa leo kwa jina la Yesu tunaenda kufuta jina hilo, ninaenda kulifuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaenda kufuta katika jina la Yesu. Pokea jina lako lenye, pokea jina lako lenye baraka, pokea jina lako lenye ushindi. Hilo ndio jina lako. Musa akapewa jina. Maana neno Musa maana yake nimemtoa kwenye maji, yaani maji yazae mtoto, yaani mtaa uzae mtoto. Watoto wa mitaani, watoto wa mitaani, watoto wa mitaani, mitaa inazaa, mitaa haizae. Binti Farao akasema mimi huyu mtoto mtoa kwenye maji, kwa ataitwa Musa, maana yake nipata kwenye maji. Ngoja nikwambie, ukifuatilia kwa mbele zaidi, ni maji hayo hayo aliyopewa jina huyo Musa yalikuja kumletea matatizo. Yaani Musa akafika sehemu kwenye jangwa, Biblia inasema wale Waisraeli waliokuwa wakikombolewa wakitolewa utumwani kwenda nchi ya ahadi ile Kanaani iliyotirika sana maziwa, swala la maji lilikuwa changamoto kwake. Swala la maji ikawa ndio fimbo ya kumpiga. Alipofika jangwani, Waisraeli wakachachamaa, watu wakachachamaa, watu wakachachamaa, wakasema Musa, sisi umetuleta hapa tuangamie, tunataka maji sisi, tuna kiu, tuna kiu, tunakikumbuka maji. Jina lake ameambiwa ametolewa kwenye maji. Maji hayo hayo yamekuwa mwiba kwenye maisha yake, yamekuwa mwiba kwenye safari yake ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Unajua unachokibeba kinaweza kafanyika mwiba au kafanyika baraka, kinaweza kafanyika kinga au kafanyika uharibifu.
Wanamwangalia Musa, badala ya kusema kila ambacho Mungu ameagiza, akaanza kusema nao.
Kuna mtu anaweza kuja kwenye maombi hapa, baada ya kuja kufanya kile ambacho Mungu amemwagiza afanye, akaanza kusema na simu kwanza. Ilikuwaje? Kwani kuku wamefika wangapi? 200. Mbona walikuwa 230? Yaani baada ya kusema kile kilichomleta, anasema mwingine ni umbea tu. Anamsema fulani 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 fulani. Musa naye akaagizwa na Mungu, nenda kautamkie mwamba, mwamba uachie maji, watumishi wako hao Waisraeli waweze kunywa maji. Alipofika pale hakutekeleza amri ile, akawaambia Waisraeli, hivi nyewe Waisraeli nyewe watu waasi, watu mlio waasi. Akaanza vijembe, akaanza vijembe. Lakini Mungu akamwambia nenda kawaita wale Waisraeli waasi. Alimwambia akaseme na mwamba. Sema amina. Nimekuja kusema na mwamba ukupe maji yako yaliyo haya. Nimekuja kusema na mwamba. Mwamba wetu ni Yesu Kristo, ukupe uzima wako. Wewe amini mchana wa leo, iko neema sio kawaida. Yesu atakuvusha tena, Baba atakuvusha tena, Yesu atakuvusha tena. Ninasema habari za mwamba. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Mwamba ni nani? Mungu akamwambia Musa, sema na mwamba. Hakusema na mwamba, akasema na wananzengo. Baada ya hapo hasira zimeshapanda, nafikiri alikuwa anaangalia macho, akiambia Bwana Yesu asifiwe, aseme amina. Akasema nyie waasi, nyie ngoja nionyeshe. Akachukua katika fimbo kake akatandika mwamba mara ngapi? Mara mbili. Kumbuka jina lake ni Musa, ametoka kwenye maji. Akapiga mwamba mara mbili, baada ya kuongea maji yakatoka, wakanywa, wakafurahia, wakucheza wakacheza. Lakini yeye akamwambia, ndugu, Mungu nilikwambia wewe Musa utamke juu ya mwamba, kwa kuwa ukusikia maagizo yangu, kwa kuwa ukuyatekeleza. Sasa unaiona ile nchi inayopendeza ile, wewe hautafika, wewe hautafika, wewe hautafika kwa sababu umeshindwa kufuata maagizo yangu. Mchana wa leo tunaenda kukataa roho ambayo inazuia tusifike tunapopaona. Yaani unaona duka kubwa hulifikii mpaka unazeeka. Unaona magari yanapita. Mwaka fulani tulikuwa tunakaa barabarani tunachungulia magari yanapita, unasema labda hilo ni zuri, labda hilo ni zuri, labda hilo, tunachagua kwa macho, lakini miaka yote hatukuwahi kulipata. Ngoja nikwambie, huwa kuna roho ambazo zinawahi kuzuia. Yaani unaonyeshwa kila kitu, maono unayaona, lakini kama vile hayatimii, kama vile hayafiki, mpaka watu wanazeeka, mpaka watu wanakufa. Mchana wa leo tunaenda kumwambia shetani, kila tunachokiona tutakipokea kwa jina la Yesu. Unaona mke utampata, unaona mme utampata, unaona maisha fulani utayapata, maana ni tamaa njema. Unaona vizuri, hauoni vibaya. Tunapoona vizuri, Mungu anakuwa nyuma yako ili atimize ndoto yako, atimize maono yako. Mimi sijui ni vitu gani unaona uvipate. Mchana wa leo tamko linatoka rabayadaba kwa jina la Yesu. Kile unachokiona tutakilazimisha tupate, tutakilazimisha kije kwako. Haiwezekani. Wengine wananemeka, wengine wanalia, wengine wanatembea, wengine hawezi kutembea, watu wanaweza kuinama na kuinuka, wengine migongo imeshindikana, yani haoni afya, yani haoni uzima. Mchana wa leo utaenda kuona. Shetani hatake asitake, kwa mamlaka ya jina la Yesu utaenda kuona, utaenda kupokea, maana ni kwa uwezo wake, wala sio akili zetu, wala sio maarifa yetu, wala si chochote, ila kwa uzuri wa jina lake, ila kwa uzuri na nguvu zake. Lazima kupokea, lazima kupokea, lazima.
Mnakumbuka katembea safari, bahari hiyo. Bahari ni nini? Maji tena. Kwanza tumie sana. Kuna watu wanategwa, sio kwamba wamerogwa, wengine wametegwa na majina yao. Jina tu linakufuata. Ukoo wa fulani, huwa wakienda mikoani wanarudi wakiwa marehemu. Ukoo wa fulani wakienda sehemu fulani wanarudi maiti. Ukoo fulani wakienda mkoa fulani wakirudi ni wagonjwa. Ukoo fulani yani kuna jina fulani linafuatilia ukoo. Au kwa jina la Yesu, kila jina linalokufuata huwa unalijua haulijui, lazima liharibike, lazima liharibike, lazima liharibike kwa jina la Yesu Kristo. Jina linaweza kusababisha mambo yakakufuata, lakini ukiwa na Yesu yanafyata mkia. Biblia inasema anachukua maadui anaweka chini ya miguu yako. Kila adui jina, adui mizimu, leo tunaiweka chini ya miguu. Watoto wa Mungu tunaweka chini ya miguu, magonjwa chini, umaskini chini, laana chini, presha chini, visukari chini, kila namna mateso chini, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala nguvu zozote za shetani hazina uwezo wote juu yako. Una Yesu asiyeshindwa, una Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo wa maisha yako mazuri na mwisho kila jambo lilobaya. Sema amina. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Tunaongelea habari ya jina la Musa. Yesu siku moja baada ya ubatizo alipotoka ndani ya maji, Biblia inasema sauti ikasikika kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Alipoenda kwenye maombi ya kufunga, moja ya jaribu shetani aliyotumia, alipitia ule utambulisho wa jina wa kuitwa mwana wa Mungu, akamwambia wewe, kama wewe ndio mwana wa Mungu, kumbuka Mungu amesema wewe ndiye mwanangu mpendwa. Ya, Mungu ameshatambulisha. Mungu ameshatambulisha. Baada ya utambulisho, shetani anakuja anasema kama wewe ndiwe mwana wa Mungu. Yaani kumbe shetani alikuwa anaumia Yesu kuwa mwana wa Mungu. Wakuumia leo aumie. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mbarikiwa. Wakuumia aumie tu. Aumie tu. Wewe ni mwana wa aliye juu. Acha wakulia walie. Jamani, wewe ni mtakatifu, sio mtu wa kawaida. Wewe wala sio mkia, wewe ni kichwa. Rabaya baba. Yesu akatambulishwa, huyu ni mwanangu nipendezwa naye, msikilizeni yeye. Unaweza kuwa unapitia jaribu fulani, kumbe ni kwa sababu ya jina zuri ulilolibeba. Kumbuka, usianguke katika jaribu hilo. Huo lilo ni bonde unapita, ni bonde unapita, unaenda kwenye jina lako zuri. Mungu atatimiza, Baba atafanya. Mungu akitambulisha, ametambulisha. Katika fungu anasema yeye akifungua mlango hakuna mtu yeyote awezaye kufunga. Upo mlango unafunguliwa juu ya maisha yako, uko mlango unafunguliwa juu ya watoto wako, uko mlango unafunguliwa juu ya kanisa hili. Wala hakuna yeyote, wala mchungaji yeyote awezaye kufunga huduma hii. Hayupo, hayupo. Kila alichokifungua Mungu hakuna majini ya kufunga. Kuna watu wamefungiwa matumbo yao, matumbo yamefungwa. Mama mmoja alifunguliwa tumbo kwenye huduma zetu huko, baada ya kukaa miaka 7 bila kubarikiwa mtoto. Sasa mtoto amefikisha miaka 4, majamaa yameibuka, yanasema hivi, huyo mtoto nafikiri nimpatia kanisani. Alienda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, yule mwanamke fulani akamfanyia mchongo wa mwanamume mwingine. Kwa huyo mtoto si wa huyo, ni wa kule. Jamani, jamani, wapendwa, Mungu Lakini kwa sababu shetani anataka haribu ndoa yake, anataka haribu maisha ya familia yake, anataka haribu upendo wa baba juu ya mtoto, ameanza kupandikiza mabaya. Ngoja nikwambie, Mungu akishafungulia bomba la watoto linafunguka tu, baraka zinafunguka tu, ushindi unafunguka tu, hata waongee mara mia. Mungu ni Mungu, Yesu ni Yesu, anaweza wote mbinguni na duniani, anaweza wote vijijini na mjini. Yuko mahali hapa, yuko tayari kutengeneza, yuko tayari kukuhudumia. Uwe na moyo utayari, maana maandalizi ya moyo ni yako wewe, na jawabu liko linatoka kwa Bwana kwa ajili yako. Mimi sijui unapitishwa wapi, mimi sijui una shida gani, mimi sijui una jaribu gani. Unaweza usinielewe, lakini ukweli ni huo, yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayeweza kutenda jambo pale ambapo amesema hamna, Mungu anasema inawezekana. Waliposema hapana, Mungu anasema ndio, na ndio ya Mungu ni ndio kweli kweli. Hakuna kinachoweza kumzuia huyu Yesu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Musa, Biblia inasema alipokuwa mtu mzima, sema mtu mzima. Mtu mzima ni mtu aliyekuwa, sema amina. Mtu aliyekuwa, kukua. Tuna washirika wengi, habari ya kukua kwao haieleweki, inakuwa kama msamiati mgumu, msamiati mgumu. Akisikia fulani amekuja kutoka Dar es Salaam, amekimbia huko. Fulani amekuja kutoka Mwanza, amekimbia huko. Fulani amekuja kutoka hapa, anakimbia kule. Yaani ni kutangatanga na kukimbia kimbia. Waliookoka hamna kukimbia kimbia, maana wamekuwa. Mungu anataka ukue, uongezeke imani yako, ukue mpendwa, uwe usome neno la Mungu, ukue mpendwa, uishi maisha matakatifu, ukue mpendwa, uwe mtu wa maombi, ukue mpendwa, uwe mtu wa kufunga na kuomba. Hizo ndio tabia za mtu aliyekuwa. Mtu aliyekuwa hana mbwembwe mbwembwe. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura 4, anasema uchungu wote na makelele yasisikike mioyoni mwenu. Yaani mtu yeyote aliyekuwa sio mtu wa makelele kelele. Tuna washirika wanapiga makelele hapa, mmebarikiwa nyie hapa, naona hakuna makelele, lakini tunakotoka makelele mengi, unashangaa eti walikuwa kwenye maombi wakakwaruzana, si mpendwa na mpendwa, walienda kwenye studio kwenda kurekodi kwaya, wakatoka kule kuna watu wamenuniana, yaani makelele kelele. Hizo ni tabia za uchanga. Mungu anataka ukue, uwe mtu mzima, sio kukwazika kwa jambo dogo. Uwe mtu mzima, uwe mtu mzima. Baba anataka ukue, na unapokuwa na kuongezeka, Mungu anajisikia vizuri. Nasema jamani, usiwe kama mtoto mchanga unayepeleka huku na huko, yaani kila anasema wewe umeumia, amenikwaza mchungaji nani fulani kafanyaje? Yaani wakati tunacheza style tukaruka hivi tukashangaa vichwa vimegongana. Wapi? Kwenye zoezi. Kwani hilo nalo ni tatizo? Hilo nalo ni tatizo. Yaani lengo la huyo alikuwa anacheza kumsifu Mungu kwenye zoezi, lengo lilikuwa ni jema tu, lilikuwa ni zuri, lakini kwa bahati mbaya, badala ya kuruka vizuri, akashangaa ameruka katua kanyaga mguu wa mwenzie pale. Huyo aliyekanyaga tayari sura imebadilika, kanikanyaga. Yaani mapepo mengine Bwana, kumbe tunaimba naye tayari. Mpendo amekuwa pepo, mpendo amekuwa changamoto. Mungu anataka ukue. Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akasema ni afadhali kwamba ni afadhali kwamba ni afadhali nipate mateso walao kidogo na watu wa Mungu kuliko nijitajirishe, kuliko nijiburudishe katika dhambi au mambo mabaya. Yaani ni afadhali upate shida kidogo kwa ajili ya Siwezi kuja kanisani. Mtu aliyekuwa kiroho, mtu aliyekuwa mafua hayawezi kumweka nyumbani, atakuwa na mafua kanisani. Yupo? Sema amina, sema amina. Mungu anataka tukue, Mungu anataka tukue. Kukua ni hatua. Sema amina. Wangapi mnanisikiliza au mnatindika? Piga Yesu makofi na vigelegele. Musa akakua akakataa. Wapo wangapi leo mnakataa mila na desturi mbaya zisizompendeza Mungu? Wapo wangapi mnaokataa? Binti yangu mmoja kaniambia, mchungaji, mimi yeyote akija naolewa tu. Nimesubiria humu kanisani naona vijana wote kama mafarafara. Aitumia neno baba mpaka nikataka nimkoe konzi. Kanisani mpendo mwenzangu kuwa fara tena. Katika kanisa hili mavijana yote tu mashamba mashamba, kuchumbia hayawezi, nini hayawezi. Kwa mchungaji mimi basi mimi aliyekuwa kiroho achumbiwe asichumbiwe, tuna bwana harusi wa milele yote. Yesu Kristo yuko hai, yupo hai, usikate tamaa, yupo hai Yesu. Anajua changamoto yako, anajua hitaji lako. Endelea kukaa nyumbani kwa Bwana, endelea kukaa. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia nenda nyumbani kwa Bwana. Furahi ndani ya Bwana, liko jibu linakuja, liko jibu linakuja, liko baraka inakuja, uko uzima usiotegemea unakuja. Siku moja nikaambiwa, mchungaji, njoo kwenye nchi fulani. Nikasema sawa. Nikapanda ndege kule Kigali, ndio uwanja wa ndege wa karibu kwangu, niona ni Kigali kule. Kupanda kule, tukafika nchi fulani, hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, wanajua Kifaransa. Mimi sijui Kiingereza, mimi sijui Kiswahili, Kiswahili kijua, Kifaransa sikijui. Sasa wakaanza kutoa matangazo, ndege sasa itaondoka ndani ya dakika 20 kutoka hapa kwenda si wapi. Mimi kama wanasemaje? Sasa ghafla bilifu nikaona ndege nyingine inaondoka. Nikasema labda ndio hiyo imeniacha mimi, maana walitangaza kwa Kifaransa. Nikamsogelea mpendwa mmoja pale, wewe wamesemaje? Naye hajui Kiswahili, hajui Kiingereza. Nikaenda kwa Mungu, wanasema ile ndege ya kwetu ndio imeondoka hiyo au bado ipo? Si unajua mambo ya kupewa lifti. Ukiambiwa gari Dar es Salaam kwa lifti, hata kama nisema naondoka saa 2 asubuhi, unashangaa unakuja saa 11 alfajiri, kwa sababu ni lifti. Mwenye lifti, yani uliomba lifti huwa yani kama hujiamini fulani. Mimi nipewa lifti kweli. Sasa nikawa hivi, ndege ipo au imeondoka? Mwisho nikasema ndege yenu bado dakika 20 inakuja. Ikija ujue ndo yenyewe na sisi wote tunaenda huko unako. Nikasikia kamoyo kametulia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na Yesu atatuliza moyo wako. Moyo utulie, liko jibu, iko njia Mungu atafungua kwa ajili yako. Wewe tulia, endelea kukataa. Ninakataa kuchelewa, ninakataa kuchelewa, ninakataa kuchelewa. Kuna watu wanacheleweshwa katika maisha. Utakuwa umeshakuwa milionia, utakuwa umeshakuwa kwenye nyumba yako, utakuwa unamiliki labda kitu fulani, lakini hujakimiliki kwa sababu kuna roho inachelewesha, inatoka mbali, kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo. Yaani ukoo mzima hakuna binti anaolewa ana miaka 25, walio wengi miaka 45, 45 tena kuzaa. Binti mmoja tulimaliza naye shule mwaka 89, wengi hapa kwa hawajazaliwa. 89 mpaka leo yuko nyumbani. Binti mpaka kwa sababu hana mwanaume, mashavu yameshuka. Na hili somo la kwamba unaweza kukataa mtu akakuvusha hajawahi kulipata. Wewe hapa umelipata, sema amina. Sema amina. Umeshapata mengi na hili linakuja. Kuna namna ya kukataa. Ninakataa kucheleweshwa katika maisha yangu. Kataa kuchelewa. Kataa kuchelewa. Kataa kuchelewa. Kataa kuchelewa. Iko nguvu ya Mungu itakufanya upate. Sema amina. Watu wanacheleweshwa.
Mazuri. Kataa Musa